Yeah, of course, dakika 11 za mwisho ndo zimeamua mechi.
Ndio.
Kwa sababu dakika ya 79 ndo Depo ameweka bao kambani.
Ndio.
Shaongea dakika ya 79, zinabakia tu 11 mechi iishe. Kwa hiyo kama wananchi wameweza kucheza kwenye dakika 79 kutafuta ushindi, unaweza ukaona timu ikifanikiwa kutengeneza mazingira ya ushindi mapema, huwa kuna namna ya kufanya ndani ya kiwanja kuweza kupunguza matumizi makubwa ya nishati.
Ndio. Ndio.
Yaani timu ikitokea labda first half unaongoza 2, second half unaingia tu ukapata tena bao moja ama mawili, huwa hata namna ambavyo unatakiwa kujitoa sana kiwanjani inapungua sana sana, unakuwa unacheza tu kwenye tahadhari muhimu.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa bado hujapata bao na mechi ni unahitaji mno kupata ushindi, kiwango cha kujitoa kinakuwa mara mbili ya kawaida, si ndio?
Ndio.
Players wanakimbia mara mbili ya kawaida. Players wanakuwa wanafanya kazi ya kiakili kufikiria ndani ya kiwanja mara mbili ya kawaida. Ile yote inapelekea kitu kinachoitwa fatigue ama uchovu.